Biashara ndogo ndogo zinakabiliwa na hali ya kutokuwa na uhakika kutokana na mabadiliko ya serikali, lakini kukiwa na mipango ya kutosha, huu unaweza pia kuwa wakati mwafaka. Miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, bei za bidhaa huwa zinapanda na watumiaji huwa wanatumia pesa zao kwa uangalifu. Hivyo, biashara zinafaa kufanya nini ili kujikimu wakati wa mwaka wa uchaguzi? Kitu cha kwanza unaweza kufanya ni kuwa na mpango. Sio rahisi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kupata ufadhili wa fedha kutoka benki au uwekezaji wakati ambapo hakuna uhakika wa kisiasa. Hii ina maana kwamba makampuni mengi yatapandisha bei za bidhaa na huduma au pia wanaweza kufunga. Uchaguzi sio jambo la kushtukiza, hivyo mpango wa biashara wa miaka 3 hadi 5 unaweza kukusaidia kujikinga dhidi ya kutokuwa na uhakika. Hivyo unaweza kujiandaa vizuri kiuchumi kwa kuweka akiba na kurekebisha mtindo wako wa biashara ili kuendana na wakati. Hakikisha unapata mtaalamu wa kukusaidia na mipango yako ya kifedha. Pili, tumia mifumo ya kompyuta kila uwezavyo. Huwezi jua kama utalazimika kufunga biashara yako wakati wa kipindi cha uchaguzi au mara tu baada ya hapo. Hata hivyo, kwa utendekazi wa kiotomatiki kama vile usimamizi wa ankara na malipo, utakuwa na uwezo wa kufanya kazi kikamilifu au kwa kiasi. Kitu cha tatu ni manufaa ya wafanyikazi na maadili ya mahali pa kazi. Mojawapo ya mapungufu ya mwaka wa uchaguzi ni kwamba unaweza kusababisha viwango vya juu vya wafanyikazi kuacha kazi. Hii inaweza kuathiri ari ya mfanyikazi na pia kuathiri kazi na tija. Unapaswa kufikiria ni mtindo gani wa usimamizi utafanya kazi vizuri katika hali kama hiyo. Huu sio wakati wa kuongoza kimabavu. Badala yake, hakikisha mawasiliano madhubuti kuhusu jinsi uchaguzi utaathiri biashara na fidia. Pia waweza kujenga ushirikiano na kuwapa ari wafanyikazi bora. Nne, muda ndio kila kitu. Labda huu ndio mwaka uliotaka kuanzisha biashara yako mpya au kuanza biashara ya pembeni. Je, ni wazo zuri? Inategemea ni huduma gani unayotoa. Matumizi ya wateja kwenye bidhaa fulani hupungua kuelekea wakati wa uchaguzi. Hata hivyo, huduma kama vile chapa huenda zikahitajika kwa wingi. Fikiria mteja wako kabla ya kutoa bidhaa au huduma wakati wa mwaka wa uchaguzi.